Halo mpenzi, bado niko New York, nadhani mwezi ujao naweza nikafika hapo. Jamani mpenzi, usisahau kuniletea iPhone na vitu vizuri perfume. Usijali kuhusu perfume, basi ondoa shaka. Kila kitu utakipata. Si unajua Marekani kila kitu kipo. Ah, mpenzi unasema nini? Anasema nini? Anasema nitoke nje. Kwa mpenzi unataka nitoke nje? Oya, jamaa kumbe alitaka mfanyie surprise ese. Oya mazee, huyu mwana anaenda kwa jina la Hatari na huyu bidada anaenda kwa jina la Loda, yuko na rafiki yake anaenda kwa jina la Ife. Basi huyu jamaa na huyu manzi ni kwamba ndani ya miaka 10 hapo kwenye mahusiano. Na jamaa akasema kuwa ipo siku nitakuja, na leo amemaliza chuo kikuu na anarudi hapa. Sasa wametoka out hapo. Mwana akawa anakula, kwa bahati mbaya, si unajua ndevu hazina nidhamu, akawa amejichafua hapo. Jamani kipenzi, kama vile umechafuka hapa, lakini najua tu jinsi mnavyopendana. Oh, usijali, lakini acha kunifanyia hivyo bwana. Lakini jamani, tuleni basi haraka, nataka leo nitoke na mimi na mchumba wangu. Basi unaambiwa kuwa oya, huyu bidada ni kwamba anapendana sana na mshikaji. Baada hapo anatoka out kwenda kununua mavazi. Oh, vipi utaenjoy kweli kuvaa mavazi? Najua ulikuwa umenimiss kweli kweli. Ndiyo mpenzi, nataka mavazi ya Slay Queen nikivaa mtaani nionekane bomba. Oh, usijali bwana. Muda huo mshikaji akawa anampitisha kwenye haya mavazi na anaambiwa kuwa walinunua mavazi ya gharama kweli kweli. Vipi, utafurahia haya mavazi au twende duka lingine tukachague? Unajua wenye pesa bwana. Baada hapo anarudi zao nyumbani. Ife akamwambia, hebu acha kufikiria mabaya, huyu jamaa anakupenda kweli kweli, sawa? Usije ukamfanyia kama wanaume ambao umewafanyia au umewaacha, umeshindwa kuwapatia mapenzi, eti unasema mpaka mfunge ndoa. Hebu sikia, hakuna mwanaume wa design hiyo, shauri yako. Akawa ameondoka pale Ife. Huku bidada akawa anafikiria kwamba ina maana na mshikaji huyu anaweza akampatia mapenzi akamsaliti kama wapenzi wa zamani. Sasa hizi ni kumbukumbu za bidada, anatukumbusha jinsi ambavyo wapenzi walimsaliti. Sasa hapa amekutana na huyu jamaa hapa anaenda kwa jina la David. David akamwambia, oh, vipi ujue mimi nimekumisi? Ndio najua umenimisi, kwa unataka nini? Oh, mnataka mipinduano tu, si unajua. Ah, hapana kipenzi, mimi siwezi mpaka unioe. Wewe unasema nini? Yaani mpaka mimi nikuoe? Hapana bwana. Sikia, hebu twende bwana kakunjunje. Wewe unataka mimi nitajuaje kitumbua chako kama ni kitamu? Je, kama hakina mafuta? Sikia, mimi nataka nikakunjunje leo leo. Kama hutaki basi tuachane. Kama unipendi basi niambie tu, mimi nitafute mtu mwingine. Wewe si unipendi? Niambie basi. Sio unaninunia nunia tu. Oya jamaa anaongea kishenzi yani mpaka bidada anabaki kushangaa. Akasema basi sawa, naomba tu nisamee kama nitakuwa nimekuuzi, lakini nafikiri kwanza ngoja kwanza niende huko juu, kuna kitu nataka nikifanye, nikufanyie surprise. Mpenzi, jamani usichukie jamani. Ndio, siwezi kuchukia. Nimekwambia wewe unataka mpaka nikuoe ndio nikunjunje. Basi wewe subiria kwanza. Subiri ngoja nikuoneshe kitu ambacho kitatokea. Jamani sijui atakuwa amechukia. Jamani mpenzi, ngoja nikampikia mpenzi wangu jamani. David huyu nimemwambia tu nataka anioe, eti anaanza kunipanikia. Najua hiki atafurahia chakula. Na kaka juice kamango. David, muda huo mlango unagongwa. Bidada anaenda kufungua mlango, alikutana na demu mmoja hivi ni kishondongondi. Oya, huyu bidada anaenda kwa jina la Sinde. Sinde akasema, oh jamani kipenzi. Oh kipenzi umefika? Jamaa una makalio mazuri. Kipenzi unataka vipi? Unataka nikunjunje? Sijaona kama kuna mtu hapo. Wewe ni nani? Ah, umepika chakula tayari? Ah, hiki chakula siwezi kula kwa sasa. Hebu ngoja kwanza mpenzi, twende nikaanzie kula chakula hicho cha kwako. Mpenzi, lakini huyu ni nani? Mbona nifanyie hivyo mpenzi? Kwa nini unanifanyia hivyo? Mpenzi, huyu ni nani kwani? Ah, mimi usimjui, hebu twende nikakunjunje bwana. Siwezi kula hicho chakula wakati chakula cha roho kipo hapa. Jamaa kana panda na manzi pale, huwezi amini. Ah, jamani, kwa nini wanaume wananifanyia hivi? Yaani nimemwambia tu. Bidada amerudi huku analia kweli kweli. Jamani kipenzi, mbona unalia? Nalia kwa sababu amenisaliti David, ameingiza mwanamke mwingine. Eti kisa nimekataa kumpa mapenzi. Lakini mbona mimi nilikwambia toka mwanzo? Nilikwambia hawa wanaume, yani mpaka wapatie kitumbua ndipo ambapo utalizika nao. Wewe kila siku tu utakuwa unawakulialia tu. Hebu jitahidi kwenye dating ya sasa hivi ukubali kutoka naye kimapenzi huyo utakayekutana naye bwana. Mimi unanichosha kila siku kulialia. Siku inayofuata basi bidada akatoka na huyu jamaa. Huyu jamaa anaenda kwa jina la Chino. Chino akawa anamwambia, oh, unajua ni muda mrefu sana. Unajua kupata mwanamke kama wewe, alafu leo nataka tutumie muda mwingi sana kula bata.
Najua, lakini hapo mwanzo nilikuwa na wapenzi kama 6 hivi, wote nimewaacha.
Oh, umewacha kwa sababu gani? Niambie, ni kitu gani ambacho kimefanya umewacha? Hawana pesa kama mimi?
Hapana, pesa wanazo.
Sasa kitu gani ambacho kimesababisha?
Yaani kila mwanaume nikimwambia anioe ndio tufanye mapenzi ananiacha.
Kumbe ndio hicho.
Ndio kipenzi.
We mhudumu, njoo, sikia. Hebu naomba niandalie bili yangu, muandalie na wewe bili.
Sawa.
Ila bili yangu nitalipa mwenyewe na yeye atalipa bili yake. Unasema nini?
Mbona unasema hivyo kipenzi?
Ndio, kila mtu ajilipie bili, kwani kuna ubaya?
Hapana, hakuna ubaya.
Sasa kama hakuna ubaya unataka nini? Kila mtu ajilipie bili yake bwana. Si unajua? Sikia. Alafu sitaki mazoea na wewe kabisa. Kumbe bwana, huyu mchizi na yeye sio wa kuoa, ni mchizi wa kutaka kupiga na kusepa.
Kwa hiyo akamwambia binti kuwa kama vipi waachane kabisa, yeye hayuko tayari kuoa, inatakiwa kwanza aonje kitumbua.
Sikia, inatakiwa kwanza nionje kwanza. Je, nitajuaje kama wewe? Hebu sikia, fanya haraka, nipe hicho nilipie bili haraka haraka.
Basi mchizi akaweza kulipia bili yake peke yake, huwezi amini, na kaichukua bili, kaisoma pale kama hajamlipia na huyu demu.
Akasema sasa sikia, kila mtu afuate yake bwana. Yaani wewe unataka eti kwanza nikuoe ndipo nikujaribu kuingiza. Je, kama umepinduliwa sana na wauni? Sikia, mimi siko tayari kufanya hivyo. Mimi naondoka zangu sasa hivi, kwa hiyo wewe jilipie mwenyewe.
Jamaa akawa na sepa zake pale huku akimwambia kuwa waachane kabisa. Bidada akabaki kushangaa, mapenzi gani haya jamani? Anarudi huku analia. Ife anacheka. Nilikwambia shosti, hii siku hizi wanaume, yani hawa wanaume watakuacha tu kila siku na utazeka bila kuolewa. Lakini cha kufanya rafiki yangu, ungekuwa unanjunjana kama hivi, si unajua? Ife, usinifanyie hivyo. Ife akawa anacheka tu muda huo. Sasa bidada akawa analia tu, akamwambia sikia, utazeeka shauri yako. Basi anamaliza kukumbuka. Akasema Ife, ehe, niambie, na huyu mwanaume utashindwa kabisa kumpatia mapenzi? Unataka uachane kama wapenzi wa mwanzo ulioachana nao? Wote wawili umeachana nao eti kisa unashindwa kuwapa mapenzi. Hivi hivi una shida gani? Jamani rafiki yangu, kwa hiyo unanishauri nitoke na Tali? Ndiyo, Tali nakupenda, tena nakupenda kweli kweli. Yaani Tali afa na mambo ya kizungu kweli kweli. Wewe mpatie tu, kwani akila hicho kitumbua kuna nini? Unataka naye kuachana naye? Basi shauri yako na usije kunililia tena mimi hapa.
Basi siku inayofuata unaambiwa kuwa basi bidada ikabidi afunge safari kwenda kwa kina Tali. Amefika hapa anamkuta mdogo wa Tali.
Jamani, wifi alikuwa nakusubiri huko kakaangu. Ndiyo najua. Vipi anafanya nini? Afanyi kitu chochote kile.
Oh, mpenzi, nilikumisi kweli kweli jamani.
Mdogo wangu, huu ni wifi yako. Namjua toka.
Oh, kipenzi, hebu basi twende kitandani.
Oya, wakafika mpaka kitandani hapa. Mwana kana msifia tu pale.
Oh, ujue nini? Oh, nataka vitu.
Ngoja kwanza kipenzi tafadhali. Ngoja kwanza. Kwani unataka nini wewe? Unataka mapenzi? Hebu ngoja kwanza, mwenzio siko vizuri. Ujue ni kama niko kwenye siku zangu.
Oh, Mungu ya basi kwanza nikachukue kinga mara moja. Tunaweza tukatumia tu kinga, kila kitu kitakuwa sawa. Ujue miaka 10 yote hii mimi nakukumbuka na sijaibandua mwanamke mwingine. Wewe ndio utakuwa wa kwanza.
Jamani kipenzi, usiende basi. Sasa itakuwaje sasa nenda kuchukua kinga tena?
Ikabidi ampigie rafiki yake Ife.
Ife, pokea simu basi na wewe.
Huku Ife yupo anakarangiza tu hapa muda huu. Mara simu ya Ife ikawa imeita pale. Ife akasema, oh jamani,
kipenzi, tayari umebanduliwa. Sikia, nimebanduliwa wapi? Ndani ya dakika 10 naomba nipigie, sawa? Uhakikishe unanipigia simu na unaniita mara moja, unasema nyumbani kuna shida. Sawa, nisaidie. Jamani, hebu ngoja kuzagamue tu, mimi sitokupigia simu, sawa?
Mtu mwenyewe aliyemuomba msaada na yeye anasema watu wampigie simu na akakata simu kabisa.
Jamani, anaenda kuzagamuliwa. Baada ya muda kidogo kupita, jamaa anajua anakula mzigo, ameshashusha kila kitu. Sasa wazungu wakawa wameshuka mpaka chini pale, lakini huwezi amini, bidada akamwacha matenga ise.
Mwisho wa siku mwana ikabidi tu alale, maana bidada yuko ndani ya siku 3 hivi hapa. Basi mshikaji akajua siku ya kesho tu mapema atakula mzigo.
Oya, sasa bidada hakuweza kulala kabisa
mpaka asubuhi panapopambazuka. Mwana akawa anamwambia, kipenzi, hebu naomba tucheze game mara moja.
Sasa wewe unanibia, mimi sitaki kucheza na mtu anayenibia.
Hapana bwana. Hebu sikia, ujue jana ulinifurahisha sana. Yaani jana uliamua leo ni kupiga hata mabao 20.
Hasa mida usiku msela akajua ndo anakula tunda. Kipenzi sikia. Sasa ngoja kwanza leo nikushughulikie sawa. Kipenzi mimi sitaki, lakini mimi sitaki kabisa. Yaani sitaki.
Sasa hutaki nini, unataka nini bwana? Sikia, mimi nataka nikupelekee moto.
Kipenzi, kama Nilivyokuambia niko kwenye siku zangu, lakini kwa nini hutaki kunielewa mwenzio bwana?
Sio kama sikuelewi, nakuelewa, ila unajua mimi na wewe ni wapenzi toka muda.
Ndio kipenzi, mimi nataka mpaka unioe ndipo tushiriki tendo la ndoa.
Kwa hiyo unataka mpaka nikuoe?
Ndio mpenzi wangu, lakini usinichukie.
Sawa, nimekuelewa. Basi
Kipenzi, mbona unajilaumu laumu? Usijilaumu sana lakini sawa.
Oya, ni kwamba mshikaji hapa alipo akaanza kuwaza. Jamaa alijua kabisa anashusha wazungu chini, lakini bidada akagoma kabisa mazee, na akamwambia kuwa asipaniki kabisa kwa sababu yeye hayuko tayari kushiriki tendo la ndoa pasipo kuolewa. Basi mwana akaweza kumfukuza bidada pale. Huku nyumbani unaambiwa Ife yuko na mwanaume hapa. Huyu mwanaume anaenda kwa jina la Liki. Liki akamwambia sie, hebu naomba kwanza nikuzagamue.
Jamani kipenzi, ndio we nipelekee moto tu.
Sasa kabla hawajaendelea, kuna bidada kama amekuja hapa.
Ife, unafanya nini hapa? Hebu unifuate chumbani mara moja.
Kipenzi, sikia. Kabla hujamfuata huyo, hebu naomba nipatie kimoja tu nipige. Sawa? Kimoja tu. Lakini
inatakiwa kwanza nimfuate rafiki yangu nijue ana hali gani, asije akajinyonga.
Oh, kipenzi, basi siku ya kesho utakuja mageto. Baada hapo, sikia. Kipenzi,
yani mimi siwezi kabisa. Yani huyu mwanaume alitaka ninjunje eti pasipo kunioa. Ndio, inatakiwa ushiriki naye, maana pasipo hivyo na yeye utaenda kumkosa. Kwa hiyo wanaume wote wako hivyo hivyo. Yani mpaka ufanye nao mapenzi ndio unakuwa kwenye mahusiano. Ndio rafiki yangu, inatakiwa kwanza uwe hivyo. Hebu acha mawazo yako finyu hayo, sawa? Hakuna mwanaume atakaye kukubalia eti akuoe pasipo kuonja kitumbua chako. Hebu mkubalie tu, sawa? Yani kila kitu kitakuwa sawa.
Basi unaambiwa kuwa leo bidada ikabidi amfuate mshikaji hapa. Akaanza kuchujua nguo.
Mpenzi, niko tayari. Wewe njoo nifanye unachotaka kunifanya.
Mwana akawa anashangaa tu, bidada kumbe yuko tayari. Mwana akamgeukia, bidada akawa anavua nguo pale. Mshikaji akamfuata pale. Sikia, haina haja tena ya kutaka mapenzi mimi na wewe. Mimi niko tayari. Mpaka siku ambayo nitakuoa ndio siku ambayo mimi nitatimiza tendo langu la ndoa na wewe.
Jamani kipenzi, unaniigizia au uko serious? Au unaniigizia mpenzi wangu? Hebu niambie kama unaniigizia.
Unafikiri nakuigizia? Mimi sikuigizii mpaka nitakapofunga ndoa na wewe, na hivi karibuni tutafunga ndoa. Oya, bidada aliweza kufurahi kweli kweli.
Jamani kipenzi, aise, nakupenda kweli kweli aise, sitoweza kukusaliti.
Oh, usijali, mimi mwenyewe mpaka tufunge ndoa. Basi siku zikawa zinaenda na leo hii wakawa wametoka supermarket. Bidada akawa anafikiria,
ina maana huyu anataka awe anatoka na wanaume wengine, anataka atoke na wanawake wengine. Mi sikubali. Ngoja kwanza.
Basi unaambiwa kuwa mwana akawa amefurahi kweli kweli, yuko simple tu, na bidada akawa na enjoy penzi na mshikaji mpaka siku ambayo atakuja kushiriki tendo la ndoa. Baada ya kutoka supermarket wakawa narudi zao. Sasa wakawa wamepishana na gari moja la kitajiri hapa. Kuna mshikaji wa kumuita Chino akawa anashuka hapa kwenye gari. We unaona uko na mdogo wako hapa, kwa hiyo mmeamua kutoka pamoja? Mshikaji akasema hapana, huyu ni mtu wangu. Mtu wako? Mtu wako gani huyu? Sikia, mimi ni kama Balesa, mimi nina pesa, mimi ni kila kitu, nina magari na majumba. Wakana sepa pale. Huyu mwanamke ameamua kunisaliti mimi, amemfuata kapuku huyo. We ngoja kwanza. Vipesa vyao vitaisha, vipesa vyenyewe hivi vya kokoteza. Wanakaa najichenga pale. Oya, Chino akaishiwa tu kushangaa, mtu aliyemkataa eti yuko na mwanaume mwingine. Sasa siku zikawa zinapita na leo ilikuwa ni siku ya kuvalisha pete bidada. Bidada amevalishwa pete.
Aisee mpenzi, nashukuru. Tuchukue picha, tuchukue picha.
Oh, jamani msipige sana picha basi. Basi zikawa shangwe pale, wanakata keki, maana ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya bidada, huwa kumuitaga Eloda.
Sasa anakuja rafiki yake Ife, anamwambia sasa umevalishwa pete eti eh? Aisee pete nzuri hii, siamini. Hebu mpatie mapenzi haraka kabla hajakusaliti, sawa? Anaweza kamuoa mwanamke mwingine. We Ife, usiseme hivyo. Kwa hiyo anaweza kumuoa mwanamke mwingine, ndio.
Basi Ife akawa amebaki pale, bidada akawa na huzuni aisee. Tunaletwa baada ya mwezi mmoja, mwana ameshafunga harusi aisee. Huwezi amini, ameweza kufanikisha kufunga harusi na huyu bidada. Mwisho wa siku naambiwa leo ilikuwa ni siku ya honeymoon. Honeymoon wametoka kwenye jengo moja hivi la kishua aisee. Mwana akawa anamwambia,
Oh, kipenzi, sikia, tutaenda kufurahia hapo ndani ya mwezi mmoja, tutaenjoy afu tutarudi nyumbani.
Ah, sawa kipenzi, nitashukuru sana kwa kweli, wewe ni mwanaume wa ndoto zangu. Wanaume wote walishindwa huu mtihani, ila wewe umeuweza. Ah, jamani kipenzi, jamani nimefurahi leo, nimeenjoy.
Ah, usijali bwana, hii ni kawaida tu, unajua ama puto na ishara ya upendo.
Jamani, I love you, nakupenda sana mpenzi wangu. Jamani, I say una mapenzi mazuri wewe. Yani sitoweza kukuacha.
Oh, hebu panda kitandani hapo bwana. Naona nichelewesha chelewesha. Oya, mshikaji leo ameweza kuanua chuma hiki aisee, chuma kibichi, chuma hakijatumika kabisa aisee. Yani chuma ndo kwanza kinatoka dukani. Basi wakawa wanapigana mabusu pale, na kisha mshikaji akamwambia kuwa kila kitu watafurahia hapa na kitapatikana hapa hapa. Basi usiku wa leo ni kwamba mshikaji aliweza kula tunda lake aisee. Bidada akawa anatamani kuchati kweli na rafiki yake. Basi akawa amemtumia message pale kusema kuwa aisee, nimeonjeshwa tamu, afu ni mzuri kweli kweli. Akawa anajichekesha chekesha pale. Basi rafiki yake akamtumia message pale akasema kuwa makini aisee, asije akakusaliti. Bidada akamtumia message kuwa wao wanapendana kweli kweli. Unaambiwa kuwa asubuhi inapopambazuka mshikaji akawa anachati na simu pale. Sasa bidada ametoka zake kuoga. Kipenzi, umetoka wapi?
Ah, kipenzi, nilikuwa nimetoka kuandalia maji, twende tukaoge.
Oh, hapana, mimi siwezi kuoga sasa hivi. Kwanza leo ni siku ya kurudi, hebu nimalize kwanza kila kitu. Oya, mwana akaweza kumshughulikia pale aisee. Mwisho siku akamwambia oya, ngoja nikaandae gari turudi tu nyumbani, maana siku zimekimbia.
Sasa bidada kana shangaa, wai mshikaji huyu muda wote anatumia kinga? Yani mpaka leo hii mshikaji anatumia kinga. Yani ni siku ya 4 mshikaji anatumia kinga tu. Bidada hataki kuamini. Kwa nini mshikaji anatumia kinga? Oya, mpaka namaliza honeymoon. Wakati honeymoon wengine ndo wanapatia hata watoto huko,
lakini mshikaji yeye ni kutumia kinga tu. Moja kwa moja mzigo unatudondosha huku nyumbani kwa mshikaji ambaye anaenda kwa jina Tali. Tali anakuja kumfungulia mke wake, lakini yupo kinyonge kweli kweli. Wanashusha mizigo na wanaingiza ndani huko. Unaambiwa kuwa mshikaji yani haeleweki, sijui ana shida gani mshikaji, alikuwa anataka mwenyewe tamu, lakini sasa anatumia kinga kwa mke wake halali wa ndoa. Sijui jamaa anasumbuliwa na nini aisee. Haya bwana, tutajua tu, twende tukatazame mzigo wetu hapa. Sasa unaambiwa kuwa amemtembelea rafiki yake hapa Ife.
Jamani kipenzi, najua tutakuwa umeweza kuenjoy kweli kweli. Siku 5 zote honeymoon. Unafikiri hata nimeenjoy? Mimi sijui, hata sijaenjoy. Alafu sikia, yani mtu mwenyewe hata simuelewi.
Umuelewi nini lakini?
Kitu gani ambacho kinafanya umuelewi wakati umefunga ndoa? Sikia, usizungumze sana hivyo. Mimi nakwambia natumia kinga muda wote tu ule. Jamani kipenzi, huyu atakuwa ni mgonjwa anasumbuliwa labda na ukimwi, ndio maana hataki kukuambukiza kipenzi. Lakini hata kama na ukimwi nakwambia ameweza kutumia tu kinga, hajaweza kuniambukiza. Lakini sina uhakika kama sikia, kwanza tusizungumze hapa, twende tukazungumzie huku jikoni.
Basi wakaenda kuteta huko jikoni. Si unajua tena yule rafiki yake anamshauri ujinga ujinga tu.
Akasema rafiki yangu, sikia, kama vipi mkapime, maana atakuwa anasumbuliwa na ukimwi huyu. Nafikiri kweli kwenda kupima, lakini sio kwa sasa.
Unataka mpaka kuambukizi?
Hapana, hapana rafiki yangu. Nitaenda kupima naye hata wiki ijayo tu.
Mshikaji kumbe alikuwa ameshafika hapa, akawa amesikia kila kitu ambacho nakizungumza humu ndani.
Sikia rafiki yangu, lakini kuwa makini, kama kuna mtu hivi anatusikiliza hivi. Hata mimi kama nimemsikia hivi,
mwana akawa anapanda kule juu.
Atakuwa ni mume wangu amewahi kurudi.
Sasa wanakuja kumchungulia huku, oya, wanagundua kuwa mshikaji amesharudi. Oya, ndipo ambapo Loda anachanganyikiwa. Anamwambia rafiki yangu, sikia, ndoa itavunjika.
Ndio, hebu sikia, naomba nikuache nirudi nyumbani tu. Nenda kazungumze naye vizuri.
Basi anakuja kuzungumza na mchizi hapa. Mwana akaanza kumfokea pale. Akamwambia, wewe ulikuwa unazungumza na nani?
Kipenzi, najua tu umesikia kila kitu.
Ndio, nimesikia kila kitu. Yaani siri ya ndoa unakuja kuambia marafiki zako hadi tulivyokuwa tunanjunjana.
Kipenzi, naomba nisamehe tu. Yaani kama nimekukosea, naomba nisamehe, sitorudia tena kuzungumza.
Oh, utarudia ndo nini?
Kipenzi, lakini kwa nini wewe unapenda sana kutumia kinga? Utaki twende kavu kavu. Mimi nilikuwa na wasiwasi, ndio maana nikamwambia rafiki yangu na sitorudia tena. Sitorudia tena.
Sikia, mimi sitaki habari za watoto, ndio maana sitaki kwenda kavu kavu, sawa? Mimi nataka tutumie kinga. Mimi sitaki watoto bwana.
He, jamani, hutaki watoto tena? Hutaki watoto nini maana ya ndoa?
Ndio, nini maana ndoa? Ndoa nini? Ndoa sio ni kupendana.
Mimi sitaki watoto nimekwambia. Kumbe bwana mchizi huyu anatumia kinga muda wote, kumbe mshikaji hataki watoto aisee. Si tukajua anasumbuliwa labda na magonjwa.
Hapana, mimi sikubali. Yaani kama vipi mimi tuachane tu. Nini maana ndoa? Mimi nimeolewa ili nipate watoto. Furaha ndoa ni watoto, mume wangu. Yaani mimi sikuelewi kabisa nini unachokizungumzia. Yaani ungenipatia hata mtoto mmoja ingekuwa afadhali. Rafiki yangu, unataka kuniambia kumbe anatumia kinga hataki watoto? Ndiyo, hataki watoto kabisa. Yaani hataki watoto. Na mimi nikawa najiuliza siku zote kwa nini anatumia kinga? Kumbe hataki watoto. Mimi ananiliza, mimi ananiumiza nakwambia. Yaani hapa nilipo sielewi, nataka niachane naye. Unasema nini? Uachane naye? Yaani ukiachana naye shosti ataoa mwingine. Yaani ni bora aoe mwingine kuliko mimi kuniumiza. Sikia, basi kama vipi mtafute mbwana mwingine akupatie mtoto.
Oya, ana ushauri wa ovyo hapa Ife. Ife akamshauri kuwa kama vipi amtafute mwanamume mwingine. Maana
wewe Ife, nimtafute mwanamume mwingine? Ah, siwezi. Mimi nimeshafunga ndoa ya maisha. Kwa hiyo utavumilia mpaka lini? Nenda kampatie tu.
Oya, sasa leo hii unaambiwa kuwa bidada ikabidi tu aje tena ampatie mwamba. Sasa mshikaji amekuja hapa, bidada kama amechukua zake mtu anataka kwenda kulala sebleni. Mwana akana anamuuliza, unataka kwenda kulala wapi? Mbona sikuelewi nini maana yake? Unataka kwenda kulala sebleni? Hebu naomba tulale wote kwenye kitanda changu au unasemaje? Lakini mimi ni mume wako. Hebu acha makasiriko sawa? Kila kitu mimi nimekuweka wazi kuwa sitaki mtoto, ndio maana natumia kinga.
Sasa nini maana ndoa bwana? Mimi sitaki. Mbona wanawake wenzangu wanapata watoto afu mimi unatumia kila masaa kinga? Kama vipi ndoa mimi nataka nisambaratishe kabisa, sitaki.
Siku inayofuata mshikaji anajiandaa kuelekea kazini na amemchangamkia mke wake hapa. Oh, kipenzi, nikuletee nini? Unataka zawadi gani? Unataka ice cream au unataka big bomb? Binti yuko busy tu na mamidoli yake anaweka nywele sawa.
Jamaa akazungumza sana lakini binti hataki kumsikia kwa sababu binti yeye anataka watoto, mshikaji hataki watoto. Ah, kipenzi, sikia. Mimi kama nilivyokuambia nataka tu watoto. Kwa hiyo sikia, wewe nenda uendako huko lakini rudi hapa unipatie mtoto. Usiponipatia mtoto nakwambia hii ndoa inavunjika. Kama vipi nenda kwa mwanasheria wangu tuachane, nikupatie talaka tu, sawa? Hii ndoa mimi imenishinda bwana.
Bidada akawa anaondoka zake pale, ila mchiza kama amepigwa na kitu kizito aisee. Huwezi amini. Mwana hataki kabisa habari za watoto aisee. Akasema, yani kama ndo ndoa yenyewe hii, basi mimi nimechoka. Hebu sikia nikwambie, sio kusema tu sitaki watoto. Mimi nilishai kuaga na mtoto, lakini kwa bahati mbaya nikiwa naongea na simu yule mtoto aliweza kudondoka na akafariki. Kwa hiyo nahisi tukipata mtoto tunaweza tukampoteza tena kwa ajili ya uzembe wangu wa hapo mwanzo nilipofanya. Kumbe bwana mchizi yani hataki kupata mtoto ni kwamba alikuaga na mtoto hapo wa miaka 4 aliweza kufariki kwa bahati mbaya. Basi mchizi akawa analia pale. Jamani, yani sitaki tena kukumbuka maumivu ambayo niliyapitia, maana mama yake alifariki akaniachia mtoto mdogo. Mwisho wa siku na huyo mtoto akapotea kwa kudondoka chini, na sasa nikimkumbuka sitaki tena kuwa na mtoto.
Bidada anagundua kuwa mchizi amempoteza mtoto wake aisee. Anakuja kumkumbatia pale. Kipenzi, basi sawa, nimekuelewa. Tutaendelea kutumia kinga kama unavyotaka wewe. Sawa, niko tayari kwa sasa. Nimeelewa mapito unayopitia, majanga uliyopitia. Kwa hiyo sitoweza kukuacha.
Baada ya hapo anaenda kumsimulia rafiki yake. Kila anakuja kwa rafiki yake anamkuta rafiki yake yeye ni mjamzito. Baada ya miezi 9 yeye hana hata ujauzito.
Akasema, jamani, ina maana nyie bado hamjapata hata ujauzito? Ndiyo shosti, sitaki habari za ujauzito kwa sasa, maana niko tayari.
Sasa muda huo mume wake anakuja hapa. Mume wake anashangaa kumuona rafiki yake kila siku akija na kitumbo. Mshikaji akawa na yeye anatamani na mtoto, akamwambia sikia kipenzi, hebu nakuomba maliza kupiga stori unifuate chumbani.
Shosti, hebu nenda chumbani, huwezi kujua ya leo yatakayotokea. Labda mnaweza msitumie kinga ukapata ujauzito. Wewe kila siku yeye anaingiza tu, anavaa tu makinga. Yaani mimi nimechoka ujue. Katoto kako kanagonga mateke. Jamani, na mimi natamani kuwa na katoto jamani. Natamani kuwa na katoto kama hako. Jamani, aisee, katoto kakizaliwa nitafurahi.
Baada ya hapo mida usiku mshikaji akawa anamwangalia mwanamke pale. Mwanamke akawa anajipodoa, akamwambia kipenzi, nataka kuna kitu leo nikufanyie surprise.
Kama utojali. Jamani kipenzi, surprise gani hiyo? Mwana akawa anasimama pale, mwana akaenda kumnyanyua pale, akamwambia sikia, hebu simama kidogo. Bidada akasimama. Oh, mwana akamwambia sikia, leo nataka tufanye bila kinga, sawa? Basi huwezi amini. Jamani kipenzi, kwa unataka unamaanisha nini? Oh, hamna bwana. Oya, akaweza kumnyanyua juu juu ise, akaenda kumweka kwenye kitanda pale na akamwambia kuwa anataka kufanya bila kinga ise. Kwa hiyo unamaanisha unataka tufanye bila kinga? Oh, ndo maana yake. Oya, mshikaji akaweza kumzagamua na hapa mwezi unapita ise. Leo ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa mshikaji na wanamfanyia happy birthday. Mshikaji hayupo na anamwimbia pale happy birthday to you, happy birthday to oh, mme akawa anaingia pale. Jamani kipenzi, nashukuru umekuja jamani, I love you. Au usijali, naona mmeniandalia kitu. Ndio kipenzi, nimekuandalia zawadi yako hii hapa. Jamani tumwimbieni, ndo nataka nimpe zawadi. Basi akanaimbiwa pale mshikaji. Mshikaji anafungua, anakuta viatu vya mtoto, inadhihirisha wazi kuwa ni mjamzito mke wake, na kamwambia huyu mtoto atakayezaliwa ataitwa jina la DJ Panadol. Watu wewe vigelegele jamani. Mwisho wa siku mshikaji kweli aliweza kumpatia ujauzito na bidada anakuja kuolewa na mwanaume ambaye ni mwanaume aliyemtega na akategeka, na mwanaume ambaye aliweza kujali uwezo wa bidada ambao walisema kuwa hatofanya mapenzi mpaka aolewe. Oya, tuandikie kupitia komenti zako. Huu ndio unakuwa mwisho wa picha yetu hii hapa. Oya, tuambie vipi, una mpenzi? Na kama una mpenzi basi kamwambie kuwa hutompa mapenzi mpaka atakapokuoa. Alafu tujuane kwenye comment. Kama akikubali tuandikie kwenye comment amekubali, kama amekataa sema amekataa. Tukutane kwenye comment hapo. Tena story wako naitwa DJ Panadol na hii hapa inaitwa 7flix Recap. Oya, dondosha maoni yako hapo chini. Oya, kama ukitaka kutangaza biashara nasi tutafute kupitia namba hii hapa 0754211152. Bye.